Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Katika kuelekea mchezo wa watani wa jadi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, matajiri wa Dar es Salaam Young Africans, kampuni ya GSM ambao ndio wadhamini wa timu hiyo, wamewalipa wachezaji wote wanaodai fedha za usajili. Simba na Yanga zinatarajiwa kuvana Januari 4 mwakani kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kabla ya wachezaji hao kulipwa stahiki zao hivi karibuni, GSM ilifanya balaa katika usajili kwa kusimamia usajili wa nyota kadhaa akiwemo Haruna Hakizimana Niyonzima. Hiyo ikiwa ni siku chache mara baada ya wachezaji kulalamika kwenye mitandao ya kijamii wakidai kuwa hawathaminiwi kutokana na kutokulipwa fedha zao za usajili kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata ni kuwa mabosi hao wamelipa stahiki hizo kwa wachezaji katika kuwapa morali kuelekea pambano lao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hapo Januari 4. Mtoa taarifa huyo aliwataja wachezaji hao waliolipwa stahiki zao kuwa ni Mrisho Ngassa, Deus Kaseke, Saidi Juma Makapu, Juma Abduli, Juma Mahadhi, Andrew Vincent Dante na Ramadhan Kabwili. Aliongeza kuwa wachezaji hao wamelipwa madai yao juzi, huku wakipanga kuwalipa mishahara ya mwezi huu wa Disemba wiki hii. Yote hii ni katika kutengeneza morali ya wachezaji kuelekea dabi hiyo ya watani wa jadi. GSM wamepania kuifanyia makubwa timu katika kuelekea mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Simba. Hivyo tayari juzi wamewalipa wachezaji wote waliokuwa wanadai fedha za usajili. Kati ya hao yupo Ngassa ambaye hivi karibuni alionekana kulalamika kwenye mitandao ya kijamii pamoja na Dante mwenyewe ambaye amerejea kikosini. Kikubwa GSM wanataka kuona hujuma na mipango wanaotaka kuitumia wapinzani wao Simba Sports Club haifanikiwi, na ndiyo maana wamewalipa wachezaji hao huku wakipanga kuwalipa mishahara ya mwezi huu wiki ijayo, kilisema chanzo hicho makini kabisa kutoka ndani ya wanawajangwani. Afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli akizungumzia suala hilo alisema kuwa hilo suala lipo kwa viongozi wa juu, lakini kama wamelipata basi itakuwa kweli, kwani viongozi hivi sasa wamepanga kufuta madeni yote ambayo tunadaiwa na wachezaji. Wakati huo huo, inawezekana mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa sasa wanachekelea chini kwa chini baada ya mabosi wao kuwakata stimu wenzao wa Dar es Salaam Young Africans kwa winga na nahodha wa UD Songo Luis Jose Miquissone, lakini wala wasibweteke, kwani watani wao hao wanaleta mashine nyingine matata kabisa kutoka Sauzi. Mabosi wa Yanga wanaodili na kusaka wachezaji kwa ajili ya usajili wa dirisha dogo baada ya kubaini kuwa ni vigumu kumpata winga Luis Miquissone wa klabu ya Msumbiji, sasa wameamua kumlia timing mkali mwingine anayekipiga Afrika Kusini Olebotse Mongai maarufu kama Bobo ili atue Jangwani. Winga huyo kwa sasa anakipiga Baroka FC aliyokuwa akichezea Abdi Banda, na tayari mikakati imeanza kimya kimya kwa mabosi wa Dar es Salaam Young Africans baada ya kubaini kuwa watani wao ni kama vivuruge fulani hivi tu kwenye usajili wa Jangwani baada ya kumdandia juu kwa juu Luis Miquissone waliyempotezea awali. Mabosi kutoka kamati ya ufundi ya Dar es Salaam Young Africans wamebaini uwezo mkubwa alionao winga huyo anayemudu kucheza kushoto na kulia na hata kati, na uwezo wa kutupia kambani na kulipeka jina lake fasta kwa mabilionea wa klabu hiyo GSM ili wamshushe kabla dirisha halijafungwa Januari 15. Mongai ni winga mwenye kasi na mbunifu wa kutengeneza nafasi na kufunga kama ilivyokuwa kwa Luis Miquissone aliyekuwa akihitajiwa Jangwani kuziba jumla pengo la Simon Msuva anayekipiga Difaa Al Jadid ya Morocco, kwani tangu alipotimka klabuni hapo hajapatikana wa kuziba kikamilifu pengo lake. Habari kutoka kwa mmoja wa viongozi wanaodili na usajili alidokeza kuwa tayari kuna watu ambao walipewa kazi ya kumfuatilia star huyo ambao wamejiridhisha kuwa anaweza akaziba vizuri kabisa pengo la Simon Msuva. Kigogo huyo alisema kuwa wanatambua Simba nao imeanza kuleta chokochoko za kumrubuni mchezaji huyo, lakini wanajiamini kuwa watamfanikisha kutokana na mazungumzo yao yalipofikia. Kuna maskauti waliotumwa kumfuatilia Mongai na pia tunaangalia baadhi ya video za kazi zake. Ana kasi, mnyumbufu na mbunifu kama alivyokuwa Msuva aliyekuwa anafunga mpaka kuchukua kiatu cha ufungaji bora, kilisema chanzo hicho makini kabisa kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Hadi sasa Yanga imeshawanasa Ditram Nchimbi, Tariki Seif, Adeyum Saleh na Haruna Hakizimana Niyonzima. Hivyo kama dili la mchezaji huyo aliyezaliwa Julai 31 mwaka 1993 atatua Jangwani, itaongeza udambudambu mwingine kabla ya mechi ya watani wa jadi hapo Januari 4. Awali ilionekana Dar es Salaam Young Africans ingekuwa na kibarua cha kumng'oa Mongai ndani ya Baroka kwa vile alikuwa na mkataba na klabu hiyo hadi 2021, kwani alijiunga nayo Julai 1, 2018 akitokea Jwaneng Galaxy ya Botswana, lakini wamerahisishiwa kazi baada ya klabu hiyo iliyo kwenye hali mbaya katika ligi ya Afrika Kusini Kutangaza kuachana naye na wenzake watatu. Imeelezwa kuwa uongozi wa klabu hiyo ya Sauzi umesitisha mkataba na Mongae sambamba na nahodha wa zamani wa timu hiyo Mduduzi Mdantsane, Thato Madigoe na Matome Mabeba. Uamuzi ambao unaelezwa kuwa umeshtua sana mashabiki wa klabu hiyo, kwani umekuja saa chache baada ya kocha wao Wilson Nyirenda kujiuzulu nafasi yake kutokana na timu hiyo kufanya vibaya katika ligi kuu ya Sauzi. Kabla ya kujiunga na Jwaneng mwaka 2014, Mongae alianza kuungana na timu ya chuo kikuu cha North West, na akiwa Botswana, Jwaneng ilimtoa kwa mkopo Miscellaneous Sports Club Sorowe pia ya Botswana hadi Juni 30 mwaka jana aliporejea Jwaneng tena, iliyoamua kumuuza Baroka ambako amekuwa akifanya mambo kama winga wakati na wakati mwingine kuwa kama mshambuliaji. Kama mambo yataenda tunavyotaka, jamaa anaweza kutua mapema ili kumalizana naye, lakini kati ya wachezaji watakaotufungia dirisha letu la usajili baada ya kina Tariki, kilisema chanzo hicho makini kabisa, ambapo kilisisitiza. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.